Mimi naitwa Charles Ndewario Kaya. Nilikuja hapa saa 7 ya usiku baada ya kusikia kelele za maji huku. Na nilipofika pia mimi ndiye nimelima maeneo haya na shamba nyingine juu pale. Kwa hiyo nilipofika hapa palikuwa na maji mengi sana ya kutisha, lakini cha msingi polisi walikuwa washafika kwa ajili ya kuzuia magari. Kwa hiyo maji yalikuwa mengi ya kutosha kama unavyoona huku hivi yamepanda. Maji hayajawahi kutokea hapa. Mimi na zaidi ya miaka 45 hapa. Lakini maji haya huwa hayafiki humu. Yanafika kwenye ukingo wa daraja na kuendelea. Lakini sasa hivi ukiangalia ameingia zaidi huku.
Tulikuja hapa tangia saa 8, kamati yote ya usalama ya wilaya, lakini na meneja wa TANROADS alitujoin baadaye. Mvua zinazonyesha madhara yake ndio maji haya. Kwa historia eneo hili alikuwa halijawahi kujaa maji, labda tangia kabla tumewauliza wazee wa mji huu, ni muda mrefu maji hayajajaa ku overflow hapa. Na maji haya mvua hai imenyesha kidogo, lakini mvua kubwa maji yakijaa hapa, mvua kubwa inanyesha Siha na maeneo mengine ya jirani na Siha. Kwa hiyo maji yakaleta magogo, na kwa sababu maji yalikuwa yamevuka daraja na miti mingi ilikwama hapo darajani, tukazuia watu wasipite na vyombo visipite kwa ajili ya usalama wao, na maji yalikuwa ni mengi sana.
Naitwa Mhandisi Mota Kiando, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Tulipata taarifa za eneo hili kujaa maji, eneo la daraja la Sanya katika barabara ya Moshi kwenda Kia mpaka Arusha kwamba limejaa maji, na tulifika hapa kwenye majira ya saa 8:30 usiku, na kweli tulikuta maji ni mengi sana yanapita juu ya barabara, na tulishauri kwamba barabara hii ifungwe, magari yasubiri maji yapungue ili tuweze kufanya ukaguzi na kuona athari ambazo zimejitokeza. Maji yamepungua, tunashukuru sana, na tumeweza kukagua daraja hili. Daraja lenyewe liko salama.